Kumheshimu Mungu, simama juu tumshangilie Mungu aliye hai. Piga makofi! Haleluya! Niombe kwa ajili ya kumleta mtumishi wa Bwana. Wakati wa neno ninaomba roho ya utulivu. Wewe kama mzazi huwezi ukakubali mtoto kukaa mezani wakati wa chakula anafanya vitu vya ovyo ovyo. Ipokee neno, Bwana ana kitu kwa ajili yako. Haleluya. Jehova ile El Shaddai, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, hakuna kama wewe. Mbingu na nchi zimetangazwa kwa neno lako. Kwa neno lako Baba na kwa neema yako ndio maana tupo. Tumefika hapa tulipo kwa neema yako ya pekee na rehema. Jina lako Mfalme liinuliwe, jina lako litukuzwe, kwa maana utukufu, heshima, enzi na mamlaka na adhama ni vyako wewe peke yako. Huwezi ukachangia na mtu awaye yoyote, huwezi ukachangia na miungu ya aina yoyote, maana wewe ni Alfa na Omega. Bwana Yesu, wanao tumesimama mbele zako, tunahitaji mchana wa leo kulisikia na kulipokea neno la uzima, neno liletalo afya ya kiroho, neno linaloweza kutustahimilisha Bwana, neno linalotuinua, neno linalotia ufahamu ndani yetu, neno linalotuhekimisha, neno linaloponya na kuokoa. Karibu Bwana, utuhudumie watumishi wako, maana tumejiweka tayari kusikia. Baba, ninamsogeza mjoli na mtumwa wako mbele zako Baba, tunasihi neema ya utakaso kutoka mbinguni, mafuta mabichi yatiririke kutoka katika kiti chako cha enzi, haleluya, yapate kushuka juu ya mjoli wako, ili Bwana ukapate kumtumia, maana yeye ni kiumbe, yeye ni chombo chako ambaye amejiweka tayari atumiwe, ni mwanapunda wako Baba. Mchana wa leo Baba, umpande mwanapunda huyu, umtumie upendavyo katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na ajenti wa shetani, ewe shetani, katika jina la Yesu na kuamuru mahali ulipo, toka kwa jina la Yesu, toka. Huna mamlaka, huna nafasi, huna sehemu kwa jina la Yesu Kristo. Rikoromasayaborowo rikorobowosika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Karibu Roho wa Bwana, karibu tuatamie kila mmoja wetu. Tunahitaji roho la utulivu Bwana, maana tuko mezani. Umeagiza ya kwamba Bwana yuko hemani mwake, dunia nzima na inyamaze kimya. Haleluya. Tunakushukuru Baba, usitupite, tugawie mkate kila mmoja kwa sehemu yake. Na kushukuru maana unakwenda kumtia nguvu na kumtumia upendavyo. Mapenzi yako yatimie na jina lako lipate kuinuliwa, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninambariki Mungu, ninamshukuru Mungu kunipa kibali siku ya leo. Siku ya leo inaitwa ni Ijumaa Kuu. Kuna wenzetu wanasema leo ni Ijumaa Kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijumaa Kuu hii unaipata mara moja kwa mwaka, huwa haijirudii. Katika mwaka mmoja ni siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni siku ambayo ni rasmi katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika maisha ya Mkristo, siku ya leo ni siku ya kujivunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni siku ambayo Biblia inasema ndio tulipata ukombozi. Yesu alikufa siku ya leo, siku ya Ijumaa Kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku ambayo inaheshimiwa sana. Kule nilikotoka kule, siku ya leo hawali hata nyama. Yaani hawaili kabisa. Kwa sababu ni siku ambayo ndiyo inawakilisha mateso ya Yesu. Ni siku ambayo inatia simanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wanaofuatilia zile, tuseme ile movie, si ndio? Au sinema, niseme sinema. Sinema ukiangalia kuna wenzetu wanawafurahia wale wa Sabato. Wakiwa wanafundisha, wanakuwekea kabisa. Ina maana unakuwa unaona kwa uhalisia kabisa, yani unaona kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana siku kama hii ya leo tungekuwa tumeweka hapa TV ukaiangalia yale mateso ya Yesu, huwezi ukastahimili mpaka mwisho. Kwa sababu ni siku ambayo Yesu alisalimu amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kwa ajili yangu mimi na wewe ili tupate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku ambayo inahitaji yani kujiangalia sana, ni kujitathmini kwamba hapa nimekaa saa hizi niko hemani mwa Mungu, ninaiwakilisha Ijumaa Kuu. Je, maisha yangu Mungu anapoyaangalia au Yesu huko aliko anaponiangalia, kweli nimekaa kwa kuwakilisha yale mateso? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie katika kitabu. Tuangalie katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 23. Wakolosai sura ya 2. Naomba kama nitapata mtu ananisomea haraka haraka itapendeza sana. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema 23. Mambo hayo yanaonekana kama kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Nitarudia. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayana kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoka kusema kwamba kuna dini ya wenzetu siku hii ya leo wanaenda kubusu ule msalaba. Siku ya leo hawazunguki yale wanazungukaga, lakini siku ya leo msalaba unawekwa katikati, wanaenda kuanza kubusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imeniambia hapa kwamba mambo haya hayawezi kuzizuia tamaa za mwili, si ndio? Hayawezi kuzuia tamaa za mwili. Ule unyenyekevu waliojiwekea au unyenyekevu tuliojiwekea mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuiazimisha hii siku ambayo ni ya mateso ya Yesu, unaenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, unaubusu msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akiangalia, haimaanishi ule unyenyekevu ndio kwamba utazuia kuzifanya nini? Kuzishinda tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, neno la Mungu linasema, yaani hayo ni mambo ambayo tumejitungia sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kuangalia mnaoandika andika somo linalosema maana ya kufa kwa Kristo. Maana ya kufa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nipate msomaji mzuri kabisa wa kwenda naye haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia ule unyenyekevu waliojiwekea au ule unyenyekevu tuliojiwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeanza ibada hapa, tupo wengi sana. Nafundisha kiuhalisia tu kabisa. Tumeanza, tuko watu wengi sana.
Katika ibada ile ya sifa watu walikuwa wamenyenyekea, wamekaa, wametulia. Angalia saizi viti vimebaki wazi. Nimeona vijana wengi wanaenda huko, sijui katibu, mwenyekiti wa ibada umewatuma? Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ule wa sifa, si ndio? Wametulia kwa unyenyekevu. Fundisha kiuhalisia kabisa. Wametulia kiunyenyekevu wakimwabudu Mungu. Kwa hiyo sehemu ya ibada yao, ule unyenyekevu umeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tayari ni ibada ya sanamu. Wamejitengenezea tayari ni ibada ya sanamu. Wanaabudu ibada ya sifa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona Mungu anataka ule unyenyekevu wa ndani. Ina maana Mungu anataka akikuangalia wewe, ule unyenyekevu ulionao katika sifa, yani unawakilisha matendo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona maana ya kufa kwa Yesu. Amekufa ili mimi na wewe tukombolewe kutoka katika utumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke katika mikono ya shetani. Tutolewe katika vifungo na nira mbalimbali ambazo tulikuwa tumefungiwa na yule mwovu shetani Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kutembea katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujaitiwa kucheza sifa. Tumeitiwa kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu kuanzia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limesema kwamba mambo hayo yanaonekana kama kwamba yana hekima machoni pa watu. Ukitazama jinsi wanavyocheza, jinsi wanavyomwimbia Mungu, utaona ni jambo wanaolifanya la utukufu wa Mungu. Yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitazama kweli wanamwimbia Mungu, yanaonekana yana hekima kwenye ibada, lakini Mungu akiangalia kule ndani anakuta hakuna kitu. Na ndio maana huo utulivu wote saizi hapa haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameshamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba huyo mtu nimpata nisomee Petro wa kwanza mstari wa pili 24. Haraka haraka tu. Kuna wasomaji wazuri.
Tasoma waraka wa Petro wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 24.
Amina.
Ndio.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Amina. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake ambaye ni Yesu Kristo, na ambao ndio siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alijitoa yeye mwenyewe akazichukua dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema siku ya leo tungeiangalia kwenye TV. Wale mnaoangaliaga season sijui part 1 mpaka part 3 sijui mpaka part 100. Hii part moja usingeimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni siku ambayo Yesu aliteswa. Biblia inasema alivalishwa taji ya miiba. Alivalishwa. Nishawahi kuiangalia sikuimaliza. Alivalishwa, kichwa kilitiririka damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono hii ukiangalia msumari aliyokuwa anagongomelewa ni msumari sijui ni wa inchi ngapi. Miguu, yani damu alitapakaa mwili mzima. Ni kwa ajili yangu mimi na wewe tuliyeketi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni siku ambayo ina mateso, ni siku ambayo ni ya huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwa nakumbuka tu. Kikumbuka hata ndugu yangu aliyekufa, ambaye najua kabisa huyu ndugu yangu amekufa na amenigusa, hata kama ana miaka 20 huwa naumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ina maana siku ya leo tunayakumbuka yale mateso ya Yesu. Ujitathmini sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, hapa nilipoketi, haya mateso ambayo Yesu Kristo aliteswa pale msalabani, akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na akasema tuenende duniani tukayafanye mataifa kuwa wanafunzi wake. Je, ndiyo unayoenenda?
Maana saizi yeye hayupo, ina maana tumeachiwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kazi tumekabidhiwa sisi. Yeye alijitoa, anasema akatupa mamlaka, si ndio? Ina maana hii mamlaka inapasa tuifuate nyayo zake. Alimopita ndipo tunapaswa na sisi tupite. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alichubuliwa kwa makosa yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Si ndio mchungaji? Umesoma hivyo? Kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado akasema kwamba nimewapa mamlaka yote. Alipoondoka akasema nimewapa mamlaka yote, mtaweka mikono juu ya wagonjwa wataponywa, kama jinsi yeye alivyopigwa msalabani tukaponywa. Je, mamlaka hiyo unayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio matendo ulionayo unayomwakilisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumeambiwa kuna kujitungia wenyewe ibada zetu. Ina maana ibada zetu zinatakiwa zianzie rohoni. Yaani tutembee katika matendo mema yanayomwakilisha Yesu Kristo, ili ule uweza na nguvu zake na mamlaka yake aliyotuachia tuenende kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Wakristo leo tumekuwa hatuna hizo ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na ibada za kujisikia, ibada za kuangalia matukio. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawana utii, watu hawana unyenyekevu, watu hawana hofu ya Mungu. Huo sio, yani tumeitiwa kuwa wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu ule wa rohoni sio unyenyekevu wa kwenda kubusu msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembea katika matendo yaliyo mema, kutembea katika haki, kweli, utakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie, kwa sababu kwa akili zetu hatuwezi, lakini tunahitaji msaada wa Mungu, yeye mwenyewe atusaidie, kwa sababu tunapaswa kutembea katika nyayo za Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyayo za Kristo ina maana anatoa mguu wake hapa, mimi nakanyaga. Anatoa mguu wake hapa, wewe unakanyaga, katika matendo mema. Anasema Yesu Kristo alikuwa mtii, hata mtii, akafa mpaka mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo watu hawakubali kuonywa, hawakubali kushauriwa, hawakubali kujengwa, hawakubali maonyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia kwamba Yesu wakati ana kwenye ule ukuzi wake sasa, alikuwa akimpendeza Mungu pamoja na nani? Na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ikifikia hatua mtu akaja kukuonya katika utumishi ulioitiwa, ina maana ameona kuna mapungufu, anahitaji usaidike. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Wakristo wa leo tunajihesabia sana haki. Haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Luka 18 ukishuka pale mstari wa 9 utakutana na Mafarisayo. Mmoja akapanda hekaluni akamwomba Mungu. Akaenda yule wa kwanza aliyemcha Mungu kama mimi na wewe tuliyekaa mahali hapa leo. Akaanza kusema, angalia Mungu, mimi ninatoa zaka, ninatoa mafungu ya 10, ninaingia ibada, ninaimba sifa. Akajihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda Farisayo mwingine akasema, niangalie Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Mungu akamwambiaje? Alimwambiaje? Kwa wasomaji wa Biblia. Naomba tusome hiyo Luka. Naomba tusome kwa sababu hamjanijibu. Some Luka 18. Msomaji wangu, twende kazi.
Naam. Luka 18 mstari wa ngapi?
Mstari wa 9.
Biblia inasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote.
Tuendelee.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali pamoja na Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba Hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Twende mstari wa 14.
Mstari wa 12, 14.
14.
Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amesamehewa haki kuliko yule, amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezae ataziliwa, naye ajitilie atakwezwa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona tofauti ya watu wawili walioenda mbele za Mungu. Tumeona yule wa kwanza mtoza ushuru. Biblia inaniambia kwamba yule Farisayo alisimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama wengine wanyang'anyi, wazalimu, wazinzi, wala huyu mtoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijiona ni mwenye haki mbele za Mungu kwa sababu alikuwa anaingia ibada kama tulivyokaa leo. Alikuwa anaimba, anacheza kabisa na staili. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anatoa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia huyu wa pili sasa, 14 ile ukisoma, anasema 13, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua chake akisema, E Mungu, uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana aliona kwamba yeye ni mkosaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe na Bwana. Alienda mbele za Mungu kwa unyenyekevu wote, akimaanisha kwamba yeye ni mkosaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo Wakristo wa leo. Tunatembea kwa kujihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaomba tu pepo akatoka, basi unaona tayari una tiketi ya kwenda mbinguni. Ukishaimba ukashangiliwa, tayari unaona una tiketi ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukihubiri unaona tayari hii ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka siku moja, ni miaka michache imepita, walikuja watu. Kuna dadangu alikuwa anapenda yani kunicheka sana, yani umeokoka kweli, umeokoka kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Umeokoka kweli wewe? Akanifanyia, mimi naweza nikasema ni mchezo. Akaja na watu wanne. Alipokuja, kwa sababu alikuwa ni mwenyeji, akafika akaingia ndani, nilikuwa nafua. Baadaye akanitafuta akanipata nilipokuwa. Akaniambia njoo, kuna wageni nimekuletea. Kweli nilipoenda nikakuta watu wazima walikuwa wawili, baba mtu mmoja mtu mzima na mama mtu mzima na mwingine wa makamu kama vile tunalingana na yeye, watu wanne. Nilipofika nikawasalimia, akaniambia kuna wana shida, kawasikilize. Kweli nilienda, sikuwafahamu. Nikafika nikawasalimia, wakanieleza shida yao. Kwa akili za kibinadamu ilikuwa ni ishu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaniambia tumekuja hapa, tumeambiwa sisi huyu ni jirani yetu, huyo dada yangu sasa. Amesema twendeni niwapeleke kwa ndugu yangu atawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaniambia kwamba walikuwa na kijana wao, alikuwa na duka kubwa tu. Wakaniambia yule jamaa kapotea, duka akaliacha wazi, akatokomea kusikojulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaniambia hiyo ndio shida yao. Nikawaambia hiyo shida ni ndogo mno, yaani kwa kujiamini tu. Nikamwambia shida ni ndogo mno, mkiamini kwamba Mungu leo yupo, mtakwenda kumpata ndugu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walipelekwa tu taarifa, duka liko wazi, Mangi hayupo muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mimi sina mganga maarufu, yaani sijui mganga hata maarufu hata mmoja, naomba tu tuombe. Hata dadangu anajua mimi sijui.
Mganga, naomba tushikane mikono tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukashikana mikono tukaomba. Ilikuwa kama saa 6. Tukaomba. Nikamwambia baadaye tuachiane namba za simu, tutatafutana kupeana habari au kuendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliagana wakaondoka. Walivyoondoka nikakaa nikaanza kufikiria huyu mtu kapotea. Nimeomba. Huyu dada yangu najua ameleta huyu mtu wao watu kwa makusudi, akijua kwamba Mungu niliye naye labda hamuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaomba kwa nguvu sasa, mle ndani wameshaondoka. Nikapiga magoti, nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu, naomba usiniaibishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikatoka nikaendelea, nikaanza kufua. Nimefua, nimemaliza, nikaendelea na kazi zangu. Kama saa 1, mwingine alikuwa ni mke wake. Kama saa 1 nikapigiwa simu na yule mke wake, maana tuliambiwa tutaendelea kwenye maombi. Nikajua kwamba labda ananikumbusha tufanye nini? Tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Niliomba nikamwambia kule aliko Mungu naomba umuokoe, kama yuko kwenye nguvu za giza mtoeko, yaani popote alipo Mungu naomba usiniaibishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikamwita Bwana, nikapokea simu saa 1 usiku. Inanipigia yule mama ananiambia hivi, mtumishi, Mungu akubariki. Nikamwambia amina, mnaendeleaje? Vizuri. Ehe, niambie. Amepatikana mme wangu, amepatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa ni muujiza wa ajabu katika maisha yangu. Ulikuwa ni muujiza wa kwanza toka nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamuuliza ilikuwaje? Akasema amepatikana Shinyanga. Jiulize, kapotea mchana, wamempatia Shinyanga, na pale Shinyanga amekamatwa na matrafiki barabarani, anatapatapa haelewi pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakamuuliza unatoka wapi? Akajieleza vizuri tu. Akasema ninapataje msaada wa kunirudisha nyumbani? Hana simu, hana pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichowaambia akamwambia hivi, nitafutieni kanisa. Alikuwa anasali Roman. Alikuwa ni mwenyeji wa Igoma tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchungaji unaweza ukamfahamu, kuna mangi fulani alikuwa anakaa pale katikati. Akasema nitafutieni msaada hata kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mnipeleke humo ili wanisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakamwambia tutakufanyia utaratibu. Namba unakumbuka? Akasema nakumbuka za mke wangu. Akapiga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikambariki Mungu kwa kupokea taarifa hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikufundishe uwezo wa Mungu jinsi ulivyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo watu wamekuwa wanatembea na mashaka, wanatembea na hofu, wanatembea na shida, wanatembea na majaribu mazito, hawaamini ya kwamba Yesu alikufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu, kwa ajili yako, na akasema kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Akasema amejitwisha fadhaa, amejitwisha huzuni, amejitwisha masikitiko yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, ukitembea kwa unyenyekevu utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona huyu Farisayo alihesabiwa haki kwa sababu alijishusha, hakutaka kunia makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo watu wanania makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inaniambia kwamba furahini na kushangilia ikiwa majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Msifurahi kwa sababu pepo zinafanya nini? Zinawatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio itakayokuja kuwaponza wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiimba, ukishangiliwa, unajiona tayari hapa naenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni tunaingia kwa matendo mema. Mbinguni tunaingia kwa kuzifuata nyayo za Yesu. Yesu Kristo anasema yeye alikuwa mtii hata mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo watu hatuna unyenyekevu. Wewe angalia, ni mkutano wa wilaya. Makanisa mengine hayajaji, hayana utii hata kwa wachungaji wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana patano. Ina maana huko wanakoomba, mkutano huko hapa, wao ukienda kutangatanga huko, kama majibu yako nitakuwa uyapate kwenye Pasaka hii, kwenye kongamano hili, utakuwa umechengana na mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kutembea katika utii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Alishaga kufa miaka iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana leo hapa anatuangalia tulivyoketi, hao walioketi wananiabudu, wanazifuata nyayo zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Humu anamchora tu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Taji ya miiba haivai leo, alishaivaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchomwa mkuki alishachomwa siku nyingi zilizopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie hiki kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro. Tuangalie hii mstari wa pili 21 tumesoma. Warumi 6 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 13. Warumi 6 kuanzia mstari wa 6, neno la Mungu inasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapewa maelekezo. Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Ina maana mahali hapo ulipoketi, jitathmini, hauitumikii dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayaishi matendo ya Kristo, unazifuata nyayo za Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 7, kwa kuwa yeye alikufa amehesabiwa haki, mbali na dhambi kabisa, mbali. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anasubiri siku hiyo na sisi tukaketi naye, kwa wale wanaovipiga vita vizuri vya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno la Mungu linaniambia sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yule ayatendaye mapenzi ya Baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watu mtawaona wameketi. Mungu akituangalia hapa anaweza akasema wote tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitathmini mahali hapo ulipokaa, unamwabudu Mungu katika roho na kweli? Ndicho cha msingi hicho tulichoitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo aliisha kufufuka katika wafu, hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alishakufa, ndio maana nimesema hafi tena. Ina maana kama alishakufa akatuachia kielelezo cha kuzifuata nyayo zake, tunapaswa kutembea katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia alishakufa na hafi tena. Ina maana tunapaswa kutembea katika nyayo za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isiwatawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi dhambi isiwatawale ndani ya miili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi haitawali nini? Akili, si ndio? Dhambi inatawala akili, fahamu, nafsi, moyo. Yaani ukiona hapa nje, ina maana kule ndani kumezidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi isiwatawale tena katika miili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta Wakristo tumeokoka lakini bado tunaenenda yaani sawasawa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenenda sawasawa na mataifa. Ukipelekwa kwenye uongo umo, ukipelekwa kwenye kiburi umo, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hueleweki. Hueleweki kabisa, Mungu akikuangalia hakuelewi. Ndio maana unaweza ukatembea katika shida, Mungu hasikii maombi yako kwa sababu hujaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu sio lele mama wapendwa. Na mbingu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anasema yeye anakuja kama mwizi. Ulishawahi kuona mwizi anakuja na taarifa? Anasema yeye anakuja kama mwizi. Jicheki nafsi yako kwamba je, unamngoja Bwana katika roho na kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unayaishi yaliyo matendo ya Kristo? Amesema hafi mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo kama ni kumbukizi kama ya Magufuli kwamba tunaenda na kaburini, labda Israeli. Si tuko hapa jamani? Si tunasoma kwenye Biblia? Ina maana tunaazimisha yale mateso ya Yesu kwamba tunaendelea kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema hafi mara ya pili, au ni Biblia yangu?
Hapana.
Eh? Ni zote zimesema hivyo? Hafi mara ya pili. Ina maana wokovu sio lele mama. Ndio maana akasema atakaye kunifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni mchungaji, si ndio? Wala askofu babangu, wote baba zangu. Atakaye kunifuata na ajikane mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha aubebe msalaba wake anifuate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ajikane mwenyewe, yani aamue mwenyewe pasipo kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu wa kuleana leana haupo saa hizi. Wachungaji, tuambieni ule ukweli. Mtu akishindwa ashindwe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana dhamana yetu mmeibeba. Ina maana mtaenda mkatoe hesabu ya matendo yetu msipotuambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtaenda mkahukumiwe. Mtu mwambie ukweli atembee katika hayo, lakini ukweli Biblia inasema wewe utakuwa umefanya nini? Umenawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wafundisheni watu kuziacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikajaliwa kuingia kanisa moja Dar es Salaam. Nilipoingia, nimesoma kanisani, ni kanisa la Kipentekoste vizuri tu. Nikakuta ni kanisa kubwa sana, magari yamejaa mengi tu, mengi mengi. Mle ndani hivi sio hivi viti hivi sio hivi. Vilikuwemo viti vya gharama kama hivi. Kanisa zima kubwa mpaka na ghorofa juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini nilichokiona mle, nilisema kama mbingu ipo. Kwa akili zangu tu nikasema hapa hawaendi mbinguni. Nilikuta yani kama ni wanawake, ukiamua kuvaa pensi vaa pensi, si mnazielewa? Kaptula. Ukiamua kuvaa skinny jeans vaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamua kuvaa manguo yaliyochanika chanika, ambayo zamani ulikuwa unavaa wewe. Wewe kabisa, au maskini. Unamkuta mtu kavaa, si ndio? Linguo labda limechanika hapa, ili afiche paja lake anaamua kuweka kilaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii na Wakristo wanavaa, ndio niliyokuwa nayaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Paja mtu amekaa aliko nje, anamtangaza Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani kama uko hapa, badilisha mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilisha, hatuna injili ya kubebana wala kuleana. Badilisha, mbinguni huendi.
Amina.
Biblia inasema wala msizifuatishe namna za nini? Za dunia. Tokeni kati yao mkatengwe nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kijana wa Yesu unatakiwa uwe barua njema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabisa.
Mambo wanaofanya mataifa ndio mnayaleta kwa Bwana. Unakuta mtu amenyoa, nimesema ni wehu, wanakosa mikasi, wanakosa mtu wa kuwapa hela ya kuwapeleka saluni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatembea nywele zimechachamaa. Leo hii watu wanafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata walio wa Kristo. Hayo mambo yanafanywa na wanamuziki, wavuta bangi, wavuta makokeni, madawa ya kulevya, yani wanatumikishwa na shetani. Leo ndio mnayaleta humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, yani mbinguni hamuendi. Yaani kama unajijua unavaa manguo yaliyochanika, unaifuatisha namna ya dunia, pole. Kwanza unamsulubisha Yesu mara ya pili.
Ni ole sio pole.
Ole, Mtu hataki kukanyaga, utasikia maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ole wako unayemtonesha kila siku Yesu vidonda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ole wako, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni askofu. Biblia inaniambia ole wako wewe unaishi bila matendo ya Kristo, ole wako. Jitathmini. Unamjeruhi Yesu, unamtonesha ile taji ya miiba, ile mikuki unamtonesha. Jitathmini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hafi mara ya pili. Hivi kama tunavyoambiwa, akifa mtu Roman, huwa tunaambiwa anapelekwa eti toharani. Nyie mnaijua? Eti
Paradiso.
paradiso. Tunaambiwa tutoe na sadaka ya kumuombea ili atolewe kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haipo cha kutolewa sadaka. Ingekuwa ni hivyo jamani, matajiri si wangeenda mbinguni? Wangeenda, kwa sababu mtu angeweza kujitolea hata milioni 10 ili afanyiwe ibada, atolewe, apelekwe mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni unaingia kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tusidanganyike. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Angalia unapanda nini. Yaani angalia, mimi sikwambii, unaona wewe mtoto, change your mind. Badilisha mtazamo wako. Wewe bado ni mtoto mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifuatishe namna ya dunia. Ndio maana nimesema mtu muonye. Mimi kwangu nawaambiaga, ninanao kabisa, akifanya afanye. Ukiwaambia wanakuambia mama, hii ni up to date, tunaenda na wakati. Kwa Mungu hakuna kwenda na wakati. Kwa Mungu ni kukomboa wakati. Mnaonyoa sijui pembeni huku sijui staili gani. Nadhani sijui ni wa Kumbukumbu. Inasema msinyoe nini? Denge. Sasa kama ni denge mtajua wenyewe. Ole wenu, maana mnamsulubisha tu Yesu. Na mnamuita Kristo na kwaya mnaimba, yaani kama mataifa yale malevi malevi yanaimba, imecheza, yanatanua na miguu hivi. Alafu yamenuna yako serious, ndicho mnachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unacheza kama wa mataifa mpaka kwenye utukufu wa Mungu unatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa kwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kukata viuno ni kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anahitaji umsifu Mungu. Biblia inatuambia Daudi alicheza mpaka mavazi yakadondoka. Haikusema alikuwa anakata maviuno, alikuwa ananyoa madenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana mkiwa wastaarabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ule ustaarabu tu unaweza ukajipatia hata kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu akikuangalia tu anasema kijana, kuna kazi. Una fani gani? Si ndio? Una fani gani? Yaani ule muonekano tu unakutambulisha. Sio kijana, hata kina mama. Na wenyewe wapo wananyoa, wengine wanaweka marangi, kichwa kinakuwa chekundu kama zeruzeru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama zeruzeru, sijui angeumbwa zeruzeru angetaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule muonekano tu unakupa kazi. Mtu anakufurahia, ina maana hapa ulipo kama ni mtu ana ajira yake, anakupenda tu kwa ule muonekano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana vijana hampati hata ajira, kwa sababu muonekano wenu hauwatambulishi kama nyie ni Wakristo. Mtu anakuona kama kibaka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kama mapiga debe. Bwana Yesu asifiwe. Hayajiheshimiani, yako ovyo ovyo tu. Na wewe wa Kristo eti unafatisha, eti unaenda na ukisasa. Komboa wakati uende mbinguni. Yesu hafi tena, haji kutufia tena. Hatuna sadaka sisi za kutolewa toharani. Baada ya kifo ni hukumu. Na Yesu anakuja kama mwizi. Nani anayemjua? Biblia inasema hata malaika hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna aijuaye siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Ina maana tunapaswa kuwa tayari. Biblia inasema wakati unaofaa na usiofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko kwenye wakati unaofaa? Biblia inasema ni kila mmoja, inasemaje sijui ni kwenye Wakolosai, kila mmoja Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa naendelea nitakuonyesha hilo andiko. Yaani kila mmoja nafsi iamue mwenyewe hivi ana tiketi ya kwenda mbinguni au hana. Siku hiyo ni kila mmoja anasimama kwenye hukumu. Ina maana ni ole wako kama unawakosesha wachungaji, maana mnafanyika kuwa ni makwazo. Na Biblia inasema ni heri ufungiwe jiwe, utupwe baharini ukafe. Bwana Yesu asifiwe sana. Upotee kabisa katika uso wa nchi kwa sababu ya kumkosesha mtu mmoja katika ufalme wa Mungu, kwa matendo yako, kwa tabia zako, kwa mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilike, hatujaitiwa hayo. Tumeitiwa kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeitiwa hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie. Bado muda wangu unaniruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya tathmini ya maisha yako, jichunguze leo. Yaani leo jichunguze, ni leo siku tunaadhimisha Yesu anakufa. Ina maana kama unaona kuna kitu bado kinakusumbua, leo kizike.
Amina, amina.
Biblia inasema saa 9, saa kenda, si ndio?
Ndiyo.
Saa kenda giza likawa nene juu ya uso wa nchi. Yesu akakata roho. Akakata roho kwa uchungu saa 9 ya leo. Akakata roho. Ina maana kama unajua kuna kitu bado kinakutesa, yaani leo kipeleke kwenye msalaba, peleka. Yaani kama unajua hili siliwezi, peleka. Ina maana Yesu akiwa anakufa afe nalo.
Amina.
Maana anasema yeye anazichukua dhambi zetu. Sasa ukiendelea kukaa nayo wewe, sijui ni maamuzi yako, ila sisi tumesema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimesema kwako, nimesema na nafsi yangu, nimesema na kila mmoja kwa kukumbushana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana fanya hiyo tathmini hivi. Leo Yesu, angalia Yesu jamani, ninaomba unisaidie, nina ugonjwa huu umenitesa ndani ya miaka 10. Hakuna cha Malisa. Hivi muombaji mkuu hapa anayeponya watu Mwanza ni nani?
Yesu.
Kuna watu wanafuata miujiza, ndio namtaka huyo wa Mwanza. Dar es Salaam anajulikana Mwamposa.
Yes.
Wanakimbilia miujiza. Wanajua miujiza iko kwa Mwamposa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu matendo yako hayakuruhusu kupokea uzima, unakimbilia kwa Mwamposa. Matendo yako hayakuruhusu kupokea uzima, unatembelea kwa nani? Sijui Malisa. Unapona, matokeo yako unaanza kutukana watumishi wa Mungu. Unaanza kutukana watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa utulie kwenye hema yako uliowekwa na Bwana. Kaa utulie, muujiza unao wewe mwenyewe.
Amen.
Acheni kutangatanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wanatangatanga eti wanakimbilia muujiza. Si nimekwambia mimi niliomba mtu akarudi. Ukiniangalia unaweza kusema nina upako wa kufanya miujiza kama hii. Ninajulikana hata kwenye simu au ninajulikana duniani au Mwanza. Lakini niliomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu najulikana mchungaji, ni vizuri kabisa. Lakini wapo wanaojulikana kwa kazi maalum ambao ndio mnawakimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaacha kutulia sehemu ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imesema nimewapa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Mtakachokifunga duniani na mbinguni kitafungwa, mtakachokifungua duniani na mbinguni kitafunguliwa. Hivi unategemea utafungua hivi hivi? Baraka za Mungu utazifungua hivi hivi zikuijilie? Bwana Yesu asifiwe sana. Si wote waniitao Bwana Bwana, nimesema, bali ni yeye yule ayatendaye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ina maana ukitembea katika mapenzi ya Mungu, wewe mwenyewe unao muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wewe mwenyewe kama ni baraka unazo, kama ni uponyaji unao, maana pale msalabani yote yalishakwisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zika leo vile, Mizigo yote ulionayo. Zika leo, zika. Yesu afe nayo, zika. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu wako hapa. Huwezi pita mbele wa kuombea. Ikiwezekana jieleze. Mtu hukiri hata upata wokovu.
Amina, kwa kinywa chake.
Kwa kinywa chake. Mtu hukiri kwa kinywa chake hata kupata nini? Wokovu. Sasa wewe zitunze. Zilee kama yai. Lea tu. Mimi sijui, mimi hapa ninajitathmini. Nikiingia kuomba namwambia Mungu, kama bado kuna sehemu naomba leo unisaidie.
Amina.
Unisaidie kwa hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie Mungu wewe mwenyewe. Ukiona uwezi, watumishi wa Mungu wapo, kajieleze, wakuwekee mikono, ni wapako mafuta wa Bwana, wametengwa kwa kazi maalum.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pita mbele, kajieleze. Wanashinda hapa, hawana kazi. Wanasubiri kula, wanarudi mkutanoni, hawana watu wa kuwaombea. Ina maana kama ni mgonjwa hapo, una shida hapo, kuna dhambi imekushinda hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende kutafuta sijui miujiza kwa akina nani, unaenda kula matango mwitu. Mauti imo sufuriani, si ndio? Inachemka, inamtafuta mtu. Mnakuwa mnadharau eti watumishi wenu, eh? Mimi wanashindwa kuelewa. Mtu anamdharau mchungaji wake eti hana upako. Ulishaenda kutafuta upako ukaukosa? Ulishapeleka shilingi ukaikosa? Wachungaji, wasikilizeni watu, waombeeni watu, muwashauri, msiwaache waende kula matango mwitu, damu zao mtadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Semeni nao kwa roho ya upole.
Wanatukimbia wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiwakimbia, mfuate, mfuate ili unawe, mfuate, mfuate, mtembelee, mwambie umepungukiwa nini. Tembelea. Msiwazile watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msituzile. Katika kuchunga kuna kondoo, kuna mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo sijawahi kufuga mbuzi wala kondoo, lakini unaona kondoo anatembea kwa unyenyekevu. Mbuzi kanakimbia, unaanza kukatafuta, kakiwa kanarudi haka kengine kamesha kimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji, jipeni moyo.
Ameshaingia kwa malisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafuateni. Yesu akaenda kumtafuta kondoo huyu mmoja,
Moja akawacha 99.
akaacha wale wengine wote. Haijalishi ameenda kwa Malisa, umemsikia, mfuate huko huko, kamuulize, sema naye ili unawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji nao wamekuwa na hasira, chana naye, kwani hapa ameona hamna Mungu, si ameamua atajua mwenyewe, utadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie jamani. Tunahitaji kulisi ufalme wa mbingu. Ndicho tulichoitiwa. Muombe Mungu atusaidie, sio tukutane hivi. Biblia inasema tutafutwa machozi kwa yale mateso. Yesu aliteseka, akawa mnyenyekevu, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Tujifunze kunyenyekea, tujifunze kuwa watii, kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwaheshimu. Biblia inasema nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa na kiu ukaninywesha, nilikuwa sijui uchi ukanivisha. Wahudumieni watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mwaminifu kwa machache, Mungu atakufanya kuwa mwaminifu kwa makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati mimi tunaoana na mume wangu, tulikuwa hatuna makochi kabisa. Tukiingia kwenye nyumba ya mchungaji, naye hana makochi, ana stuli. Si ndio? Mume. Hey, ananikubalia. Walikuwa na stuli, tukanunua makochi la wawili la wawili la mmoja tukapeleka. Tumekaa kwenye wokovu nadhani zaidi ya miaka 18. Miaka 20 ya wokovu tunatembea na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujakata tamaa, bado tunanyenyekea. Bado tunanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunanyenyekea kwa watumishi wa Mungu.
Mungu anasema atakuinua kwa wakati wake. Vumilieni mapito mnayoyapitia, vumilieni. Wapeni watumishi wa Mungu chakula. Wapeni watumishi wa Mungu mavazi. Anapopiga magoti kukuombea, Bwana Yesu asifiwe sana. Anapopiga magoti kukuombea, Mungu atakuangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukienda huko unamwacha huyu analia, eti kwa kuwa umeenda huko ndio unapeleka huko. Mimi nakwambia ole iko juu yako. Tulieni kwa Bwana, hapo ulipo muujiza unao. Mimi nimeanza kuabudu nikiwa na maisha ya shida mno jamani, hata hii afya sikuwa nayo. Mama mchungaji simama. Mama mchungaji sana. Huyu mama mchungaji yani hapa ni mnene. Kwa afya niliyokuwa nayo, wewe mama mchungaji? Kweli? Nilikuwa mdogo kanisani, nilikuwa nakuja tu mifuko tweusi. Si mnatujua? Tulikuwa tunaitwa tu mifuko tweusi, si ndio? Twetu nailoni tule. Naweka kabibilia kako mbona nabeba. Sasa nabeba mkoba mpaka 50,000 kwa Yesu. Alafu useme hamna muujiza. Eh? Mnataka kupata kwa nani?
Kwa Yesu.
Eh? Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi una shida gani, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
Amina.
Sijasoma mpaka sekondari, sijasoma sijui mpaka olevo, sijui chuo kikuu. Leo na mimi ninaketishwa pamoja na wakuu na wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikapigiwa ofisi ya mkuu wa mkoa, njoo mama unahitajika. Kuna nini? Nilienda nakutana na mabosi wamevaa suti na mimi nimepiga tena, nilienda nimevaa hivi hivi. Walijua na mimi niko kwenye kitengo maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe nina kitengo cha mbinguni, Yesu Kristo ananipamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakaa, nikaambiwa shida yangu, nikahudumiwa, watu wananiangalia angalia, ni kwa sababu ya Kristo. Nendeni na manguo yaliyochanika, unaishia getini. Hata kuingia hutaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifundisheni kuwa simati kwa Kristo ili uinuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka manguo ya kuchanika, si atakupa hayo hayo. Na hata Bugando huwa hawaruhusiwi. Nendeni hata Bugando tu hapo huingii, hata jiji tu hapo huingii. Unaambiwa rudi ukavae vizuri. Leo kanisani hapo malaika yuko hapo. Hakuna mlinzi, lakini malaika yuko hapo tu anaandika. Ndugu, leo haijasoma. Yaani jina lako halijasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu wako utakutoa mahali ulipo, utakupandisha. Mimi leo naendesha gari kwa sababu ya Kristo. Mume wangu huyu hapo, mimi hajasoma, ninaijua elimu yake, anajulikana mpaka ofisi ya rais. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi kujifurahisha, ni kwa sababu ya Kristo. Kaa vizuri na Mungu uliye naye, utaziona baraka za Mungu. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda maharage unayavuna maharage, ukipanda mahindi unavuna mahindi. Usitegemee upande maharage uvune choroko, haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati wa Pili 14, Nyakati wa Pili sura ile ya 7:14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao zote mbaya, nitawabariki mjini, mashambani, kila kona. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa nini? Kwa jina la Bwana. Vijana tujifundisheni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili twende mbinguni, ili tule mema ya nchi. Walokole ndio tunatakiwa tuongoze kwa matajiri ili watufuate. Sio nyewe mnaifuatisha namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nyewe ndio mnatakiwa muwabadilishe. Wayatazamapo matendo yenu mema, Asifiwe sana. Na mchungaji anasema ndio tunatukana wetu sisi ni wa maskini. Yaani ukikubali kutukana maskini umekubali. Nilifika hatua nituko na mume wangu maisha ya chini. Nikamwambia mimi mambo ya kula ugali kila siku nimechoka. Sitaki kuwa nakula maugali sijui manini manini. Hivi Yesu gani huyu tuliye naye na mtathmini? Yesu gani huyu? Unajua maamuzi yako ndio yanayokubadilisha. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini mchana wa leo, mtumishi wa Mungu, unaona nini? Nikamwambia hivi Mungu, kama miaka miwili iliyopita au mitatu, kuja kanisani zilikuwepo daladala, hata hizi zilikuwa hazijaanza. Nikamwambia Mungu, sipandi daladala, ni heri nitembee kwa mguu, simwaibishi Yesu kupanda daladala ya baskeli. Sikutembea mwaka, yani sikupanda daladala mwaka mzima. Ninamwambia Mungu, mimi sipandi daladala, ni heri nitembee kwa mguu, lakini sipandi, yani sitaki tu, nimeamua mwenyewe ili Kristo ajitukuze. Mwaka uliofuata ilitokea kazi, akapigiwa kazi, akaniambia mke wangu, kuna hela hapa, tufanyeje? Nikamwambia inatosha gari? Hey, nunua gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna wanaume wangapi waliooa humu hawashirikiani na wake zao, eh? Anafanya kazi zake yeye kama yeye. Mwanamke hajui hata mapato yake. Mwanaume, yani mwanamke hajui hata akaunti. Hajui tu hata namba ya M-Pesa haijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuombea. Nitakuombea. Sijui namba yako ya M-Pesa, sijui akaunti yako, sijui unapataga pesa shilingi ngapi, kazi yako inakulipa au haikulipi. Hivi ninakuombea kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu alinipa mume mwema. Mkutano unapotokea sehemu yoyote naenda. Na nikienda nikifika namdai Mungu, namwambia Mungu, hii pesa iliyonileta huku naomba uirudishe maradufu. Ndio iliyotufikisha hapa. Wanaume waheshimuni wake zenu. Waheshimuni kwa mapato yenu. Mungu atawabariki, atawafungulia biashara zenu, kazi zenu, ataziinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mimi ukinifurahisha kwa nini nisikuombee? Eh? Mungu mwangalie mume wangu, angalia kazi alionayo, kwa sababu akija ananishirikisha, mke wangu kazi saizi zimekuwa sijui nini. Namwambia usiwaze, tuna Yesu. Unishirikishe niambie kazi imekuwa ngumu, nakwambia kwani hata lini imekuwa nzuri? Si ndio? Sioni. Sioni. Eh? Sioni. Ninakuombeaje? Lakini kama unanishirikisha na mimi nazitumia, unaniambia na maybe Mungu, nataka tuendelee mbele. Hatutaki jina lako litukane. Hatutaki Mungu tukuaibishe. Baraka za Mungu sio za majuto. Na baraka za Mungu zikija hakuna wa kuzuia. Utapitishwa kwenye mapito, ukizichezea zinayeyuka. Ukizitunza katika uwepo wa Mungu zitachipua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwe tu hapa, usipoendelea kulipalilia, usipoendelea kulimwagia maji, usipoendelea kuwekea mbolea, ina maana litasinyaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautunzi uwepo wa Mungu, Mungu ataendelea kukaa na wewe. Hata alichokupa atakunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutunzeni neema na baraka za Mungu tunazopewa. Na tumheshimu Mungu kwa hizo mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu aendelee kukuinua. Mtumikie Mungu kwa uaminifu. Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vyanzo vya baraka. Usidhani ni hivi hivi tu. Amesema ukikubali na kutii na kuutafuta uso wa Bwana na kuziacha njia mbaya. Umeona kanuni za baraka.
Uso wa Bwana, kuziacha njia mbaya, na ukizipata toa. Sio naanza nilikuwa sina gari, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kanisani watu wanalia shida, hakuna vyombo, hakuna nini, uona mahela, sijui aueleweki, unanyang'anywa. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Ukisoma ile Warumi 9, ni Warumi 9 nadhani 15. Inasema kila mmoja, tuchukuliane mizigo. Kila mmoja asijipendeze mwenyewe. Kuna andiko fulani linasema kila mtu miongoni mwetu. Ngoja niangalie Warumi kama nitakuwa nimeipatia.
Sio yenyewe.
Sio yenyewe umeangalia. Warumi 15:9. Hebu niangalizie Warumi 15:9 yenyewe inasemaje? Pendeza wenyewe. Kuna hilo andiko liko kwenye Warumi. Kuchukua udhaifu wao, ina maana kuchukua udhaifu wao ni kuwasaidia watu, kuwaombea. Mtu ana shida, ana njaa, msaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafika mbinguni siku utaambiwa ondoka, sikujui.
Warumi 14.
Ni Warumi 14 mstari
Imetaja mambo mengi, yeye aliye dhaifu wa imani asimhukumu.
Warumi 10 na ngapi?
14.
Mstari
Nadhani itakuwa kama mstari wa anzia wa 3 na kuendelea utaipata.
mtu one.
Asimdharau mtumishi Mungu.
Sio kwamba haitupasi kujipendeza sisi wenyewe, bali tuchukue udhaifu wao wasiokuwa na nguvu. Ipo kwenye Warumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo uliyeitwa na Bwana, nyenyekea, mtumikie Mungu kwa uaminifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu leo anakufa msalabani kwa ajili yetu. Akasema, Eloi, Eloi, Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, kwa yale mateso yako, kwa zile dhambi zako. Yaani alikufa kwa uchungu mwingi, kwa uchungu mwingi akakata nini? Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tutembeeni katika kweli ya Mungu. Tutembeeni katika unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuziache njia zetu mbaya, tukayatende yaliyo mapenzi ya Mungu.
Amina.
Haijalishi una shida gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atakuinua. Simama sawasawa na mapenzi ya Mungu. Formula, usiangalie mataifa. Siku moja nikamwona, nina biashara yangu bwana, nafuga kuku mara naacha hivyo. Nikaona rafiki yangu ana duka kubwa, nikamwambia, jamani, tuonyeshane basi madili. Akaambia, MAMA.KAREBU, wewe huwezi. Kwa nini aliniambia mimi siwezi kuuza vitenge?
Unaweza.
Kwa nini aliniambia hivyo?
Majibu
Anajua anachokifanya. Ndio maana niambia mimi siwezi. Ina maana mataifa mnaowaona huko wana njia zao, tena ni ngumu nzito. Mtu anaambiwa lala hata na nyoka, lakini kwa Yesu ni kutii na kuziacha njia mbaya. Unafuu uko wapi?
kwa Yesu.
Kwa Yesu. Siku moja natoka kanisani nakutana mtu amebeba yale manini yale yana midomo mirefu yanayokuaga ziwani, mabwana afya yale yenye mabawa makubwa. Mtu haogopi gari, kalibeba bawa moja kalishika huku, bawa moja kalishika miguu inaning'inia katikati ya lami. Sio mweu mtu na akili zake timamu. Angekuwa mweu angekuwa anatembea uchi. Alikuwa amevaa vizuri tu, kalibeba kwa ushindi katikati ya lami, kila mtu anamshangaa. Wenye kusema hela hiyo, pesa hizo, yaani haangalii gari na mgonge na mfanyeje, zilikuwa zinamkwepa. Kama aliambiwa afike Kisesa, ndio pesa ziko huko, alilifikisha. Sasa ukikutana naye ana magari gani sijui, Level 4. Level 4 hapana. Aja. Magari yale makubwa makubwa yale, maana yale yana makanuni zake kwa shetani. Lakini hata Wakristo tumo, ukitii. Wale nao wanayo, wakitii ya shetani ndio hivyo, lakini mbinguni hawaendi. Sisi mbinguni tunaenda na mali tunamiliki, tunakula mema ya nchi hapa duniani, kisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Hebu tusimame. Tumepata injili ya kutosha kabisa katikati ya maisha yetu. Ili neno hakuna mtu liliyemwacha salama. Kila mmoja wetu amepokea kwa sehemu yake. Haleluya. Tunataka kwenda kujidhabihu kwa Bwana. Hakuna ibada ambayo inakamilika bila matoleo. Na mahubiri ya aina yoyote mahala ambapo injili inahubiriwa, ili yakamilike vizuri lazima kuomba. Neno kama hili ukiacha kuomba, maana yake hakuna ulichopokea. Ili lihuishwe katikati ya maisha yako, lazima tujimimine kwa Bwana. Tunataka twende tukamwabudu Bwana kwa ufupi, alafu tukaombe mbele za Bwana.